Video hii isikupite kama wewe ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatua shida zako kwa swalatu ala nabi, onyesha maradhi yako kwa swalatu ala nabi. Nataka nikupe faida za aina tatu, swalatu ala nabi za aina tatu ambazo ukizitumia kwa namna ambavyo nitakuelekeza utakuja kuona maajabu mengi sana na utakuja kushangaa vile ambavyo maisha yako yanabadilika. Swalatu ala nabi, kuna hii ambayo tunaisoma katika swala, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahu Akbar. Ukiwa una jambo lako unataka Mwenyezi Mungu akufanyie kwa haraka, soma salatu ala nabi hii baada ya swala ya magharibi kwa idadi ya 786, 786. Cheza na namba hiyo. Hiyo namba yenyewe pekee imebeba uzito. Napozungumzia namba hapa simaanishi 1 plus 1 equals to 2. Simaanishi namba hizo. Simaanishi zile namba tunazo za mathematics, sijui x to the power 1 find the value of y. Si hizo. Namaanisha namba katika ulimwengu huu wetu sisi, ulimwengu wa namba. 786. Bismillahir Rahmanir Rahim, aya ya kwanza katika Qur'ani. 786, 786 namba. Isome swalatu ala nabi hiyo kwa idadi ya 786 baada ya swala ya magharibi. Ukishamaliza kuswali tu baada ya nyiradi zako za kawaida za baada ya swala, ipige hiyo kabla haujanyanyuka katika hicho kikazi. Kisha nyanyua mikono, mwambie Mwenyezi Mungu kwa utukufu uliompa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba nifanyie jambo langu kadha wa kadha wa kadha. Ndani ya siku tatu utayaona majibu ya unachomuomba. Salatu ala nabi nyingine hii, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatul abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha. Unaweza ukaishia hapo tu. Una maradhi wewe yanayokutesa sana, una maradhi yanayokusumbua sana, au unamfahamu ndugu yako, mwanao, mama yako, mkeo, mumeo mwenye maradhi yaliyomtesa kwa muda mrefu. Kila baada ya swala ya faradhi, alfajiri, adhuhuri, kila baada ya swala ya faradhi, kaa chini, usinyanyuke, isome swalatu ala nabi hiyo mara 99, mara 99 ndani ya siku 7. Hayo maradhi yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona namna ambavyo unapata nafuu. Salatu ala nabi. Salatu naria ama durudu naria ambayo inafahamika kwa namna hiyo kwa baadhi ya watu. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadi alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaibu wa husnu al-khawatimu wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin laka ya Allah. Salatu naria ni maarufu kwa watu wengi sana. Soma salatu naria hii kila baada ya swala ya alfajiri. Anza siku yako na salatu naria kila baada ya swala ya alfajiri, kabla jua halijachomoza. Kabla jua halijachomoza uwe umeshamaliza kwa idadi ya mara 99. Kila baada ya swala ya alfajiri, kaa kitako, soma salatu naria hiyo mara 99. Hautolala njaa, hautolala njaa kamwe biidhnillahi taala. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.